Police in Kandara have arrested 8 suspects in connection with the brutal murder of Joyce Wanjira, whose mutilated body was found dumped in a thicket at Kagaa village of Maragua in Murang'a County. Among the 8 is the late husband, 2 sons, brother-in-law and 4 others. Confirming the incident, Kandara Police Commander Catherine Ringera said the 4 relatives were arrested after police discovered a panga full of bloodstains at the entrance of Wanjira's husband's house before she met her death. Wanjira, who was not staying with her husband at the time, as she was staying at her sister's place in Thika, received a call from her husband asking her to come home, not knowing what was waiting for her. Postmortem reports conducted mid this week indicates that Wanjira died as a result of skull damage after being hit with a blunt object and bleeding due to multiple cuts rendered on her body.
Fanyia sababu wenye wanamdai wanakuja sana, na niko na uhakika kuna watu wengi wanamdai pesa.
Tusaidiwe tujue kifo yake ilitokana na nini, sababu kifo yake ilikuwa kifo ambaye ya unyama sana, kukatakatwa na kuwekwa kwa shule, nyuma ya shule ya Kagaa Secondary School. Kwa hivyo tugeomba, tuombi letu kwa serikali ni tujue kwa sababu gani Wanjira aliuawa kiunyama na ni akina nani walimuua. Hao ndio tunataka kujua. Alikuwa anauza mahindi, anaendea kwa soko, kwa mashamba, analeta hapa anauza.
Muslim leaders